Na mtazamaji wa Gold TV kutoka Masumbwe Geita, tuko hapa kama kawaida, joto liendelea na safari yetu ni kuitafuta Ijumaa tarehe 3 ambayo inapigwa show moja kubwa sana, ni show ya historia kama unavyofahamu Gold FM na Gold TV tuko vizuri, tuko sawa. MC Kinata ndani ya Masumbwe, ukumbi wa Mang'ombe, 5,000 tu kiingilio. Sasa mwenye shughuli yake tuko naye leo hapa, atatuambia namna ambavyo watu wa Masumbwe wako tayari kwa ajili ya show ya MC Kinata na wasanii kibao kina Haita Passion, kina Naipa mtoto wa nyumbani, Testa Joka na kadhalika, ma MCs wazuri kutoka Gold FM, ma DJs wa viwango kabisa. Tutapata wasaa kuzungumza naye. Ndugu yangu kidogo tuzungumze bana. Kwanza uanze na jina lako, lakini pia utuambie vipi mmepokeaje hii show baada ya Gold FM kuwa na wazo la kuleta show hapa katika mji wa Masumbwe. Uanze na jina lako.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Magesa Nyambeho, ni afisa utamaduni wilaya ya Mbogwe. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa waandaji wa shughuli hii ambao ni Gold FM na wenzao kwa kuhakikisha kwamba mji wa Masumbwe sasa unaenda kuonekana katika nyanja za burudani hapa nchini. Na siku ya Ijumaa tarehe 3 tunategemea kuwa na show kubwa sana hapa. Mimi naitem kama usiku wa Singeli chini ya MC Kinata kama sikosei.
Naam.
Lakini pia tunashuhudia tutakuwa na wasanii wa nyumbani kama Naipa, lakini pia huyu nani tunamuita Wakahama udogo Haita Passion.
Haita Passion.
Ni wasanii ambao tumekuwa tukifuatilia shughuli zao, naona wanakuja vizuri sana katika muziki.
Naam.
Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote, wadau wa burudani, mabibi na mabwana, wakubwa kwa wadogo, tujitokeze siku ya Ijumaa Mang'ombe Club kuanzia majira saa 2 kamili usiku tunatoboa mpaka choka mwenyewe. Ni usiku wa Singeli, mimi niwakaribishe sana. Karibuni sana Masumbwe.
Sawa, kwa upande wako kama afisa unayesimamia shughuli hii, unawahakikishiaje watu burudani, ulinzi na usalama, lakini pia uratibu mzuri na kupata kile kinachohitajika? Unawahakikishaje watu ambao wanakutazama na kukusikiliza muda huu?
Kwanza kabisa kuhusiana na swala la usalama, mimi niwahakikishia 100% kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya wilaya, ofisi ya OCD pale, mkuu wetu wa polisi wilaya, bila shaka taarifa anazo, tumekwisha ripoti pale officially kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo kiutaratibu na lipo katika mfumo mzuri. Kwa hiyo tutegemee usalama utakuwepo. Kwa hiyo watu waje kwenye show, uhakika usalama upo, niwakaribishe sana. Lakini pia katika uratibu wa masuala haya ya sanaa, mimi kama coordinator wa shughuli hizi za sanaa ndani ya wilaya yetu ya Mbogwe, mimi niseme kwamba tuko vizuri. Tunaanza vizuri, tupo vizuri na tutaendelea vizuri. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali wanaotaka kuwekeza katika masuala ya burudani kama haya. Masumbwe ni mji unaokuwa sana kwa kasi. Masumbwe na Kahama zinakuwa sana kwa kasi. Kwa hiyo nadhani nitumie fursa hii pia kuwaomba wadau waendelee kuleta vitu kama hivi kama mnavyofanya ninyi. Asanteni sana.
Okay, shukrani sana. Naam, bila shaka huyo ni afisa utamaduni kutokea wilaya ya Mbogwe. Tuko hapa Masumbwe, safari yetu ni siku ya Ijumaa tarehe 3, si ndio, mwezi wa 6. Wewe unakosaje? 5,000 kiingilio. MC Kinata yeye mwenye shule yake amesema tutauita usiku wa Singeli hapa Masumbwe. Nyuma ya kamera ni official JD Juma Diwani, mimi ni Philip Ochimi. Ciao.